Sasa ni uimbaji wa nyimbo za vyama. Tutaanza na wimbo wa vijana wakubwa.
Mameni tuimbe.
Ufuatao ni wimbo wa wavumbuzi.
Sisi wavumbuzi twafunzwa daima kuwa waaminifu kama Yesu siku zote. Sisi wavumbuzi.
Tufumbe macho tuombe.
Haleluya, haleluya, Muumba mbingu na nchi. Tunapoendelea na programu zetu, uweze kuwa pamoja nasi, malaika zako watakatifu waweze kutuzingira, tuweze kumaliza programu zetu na tuendelee na vipindi vingine. Ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Tulioko mbele na wavumbuzi kutoka kundi la Isaya tunaletea programu inayohusu kumjua Mungu wa kweli.
Mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 na mstari wa kwanza.
Nayo nchi ikawa ukiwa tena utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mwanzo 1 mstari wa 2.
Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alimaliza kazi yake aliyoifanya. Mwanzo 2 mstari wa 3.
Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Kutoka 20 mstari wa 8.
Siku ya sita ufanye kazi yako yote, utende mambo yako yote. Kutoka 20 mstari wa 9. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wa Kutoka 20 mstari wa 10. Wavumbuzi! Mambo mengi ya kumjua Mungu wa kweli. Wavumbuzi! Tunavumbua mambo mengi ya kumjua Mungu wa kweli.
Mnaniibia kwa namna gani? Nataka Malaki 3 fungu la 9.
Mnaniibia namna gani? Nataka Malaki 3 fungu la 9. Siku hiyo usifanye kazi wewe wala mwana wako wala binti yako. Kutoka 20 mstari wa 10.
Wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Kutoka 20 mstari wa 10. Wavumbuzi!
Tunavumbua mambo mengi ya kumjua Mungu wa kweli.
Wavumbuzi!
Tunavumbua mambo mengi ya kumjua Mungu wa kweli.
Hapa ndipo mwisho wa programu yetu. Mungu akubariki.
Mnasemaje kwa Isela? Wapeni amina kanisa la Isela. Wanaofuatia watakaopanda hapa jukwaani ni Eden Valley. Karibuni. Baada ya Eden Valley, Bujingo jiandaeni.
Wakiwa wanajiandaa Eden Valley, tunawasubiri Pastor Mwachama. Mnasemaje kwa Isela? Wavumbuzi kwa pamoja twende. Haya. Ninaomba watoto wawili waje hapa. Wanaojiamini. Yule anayejua kwamba anakulaga mpaka anashiba kabisa, aje hapa. Mvumbuzi mmoja aje, wawili. Waini sasa. Achukua mic hapo. Unaitwa nani?
Naitwa Dorini Mtaki.
Angalia kule. Unaitwa nani?
Dorini Mtaki.
Wewe?
Naitwa Meanda Amos.
Sasa nataka ulie mpaka wale kule walie. Moja, twende. Anza sasa, shika kwenye mic, unalia kwenye mic. Lia, lia, lia.
Mwalimu, lakini hatuwezi kulia kwa sababu leo ni sabato njema.
Eh?
Hatuwezi kulia kwa sababu leo ni sabato njema ya Bwana.
Angalia kule. Yaani unanijua umeangalia kule. Nenda. Unasema
Hatuwezi kulia kwa sababu leo ni sabato njema ya Bwana.
ni sabato ya nani?
Njema, ni sabato njema kwetu.
Ah, sawa. Na wewe
Hatuwezi kulia kwa sababu leo ni sabato ya Bwana takatifu. Tukilia tunaonesha kwamba leo ni sawa tuna siku nyingine hatujamfurahia Mungu.
unaweza kucheka.
Ndio, kwa sababu naweza kucheka kwa sababu leo ni siku ya furaha.
Leo ni siku,
Ya furaha.
Ya furaha.
hebu cheka nisikie. Cheka tena. Bado. Cheka, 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 cheka huku unatembea, cheka. Ah, weka mic unacheka, weka mic, weka mic. Weka mic. Bado hujacheka, mranda cheka. Moja, twende. Nataka nitoe zawadi. Moja, mbili, twende. Haya, moja. Sinavumbua. Eh?
Tumwite madam nani aje acheke hapa? Unamchagua madam nani?
Eh?
Unamchagua madam nani aje acheke?
Madam Filipo.
Madam Filipo, mwite aje.
Madam Filipo anakaribishwa.
Ehe. Sasa madam, mpe mic madam. Unataka afanye nini ili ufurahi?
Nataka aimbe wimbo.
Eh?
Aimbe wimbo.
Unataka unaomba?
Naomba aimbe wimbo.
Aimbe wimbo. Wimbo gani?
Wimbo wowote wa furaha.
Madam imba. Tukao subiri Eden Valley.
Kama fly na kufahamu piga makofi. Kama fly na kufahamu piga makofi. Kama fly na kufahamu na maisha yataonyesha. Kama fly na kufahamu piga makofi. Kama fly na kufahamu imba wimbo. Ah, mnaniangusha. Kama fly na kufahamu imba wimbo talala. Kama fly na kufahamu imba wimbo. Kama fly na kufahamu na maisha yanaonyesha. Kama fly na kufahamu imba wimbo. Kama fly na kufahamu piga mguu. Sijasikia. Kama fly na kufahamu piga mguu. Kama fly na kufahamu piga mguu. Kama fly na kufahamu na maisha yanaonyesha. Kama fly na kufahamu fanya yote. Amen.
Ehe, ubarikiwe sana. Madam ngoja usitoke. Umeridhika?
Ndio.
Unataka nini kingine kije mbele yetu?
Nataka Madam Judy aje alie kama simba.
Hebu rudia tena.
Naomba Madam Judy aje alie kama simba.
Haya, Madam Judy njoo ulie kama simba. Haya. Wavumbuzi 2021.
Nitakwenda.
Wavumbuzi 2021.
Nitakwenda.
Barikiwe sana. Madam Judy moja. Hivi analia au anaunguruma kama simba?
Anaunguruma kama simba.
Ehe, wewe unataka nini kingine?
Nataka mwalimu
Wewe ushamaliza.
naomba Mwalimu Musa mmoja aje abweke kama mbwa.
Kwamba
Naomba Mwalimu Musa mmoja aje abweke kama mbwa.
mwalimu nani?
Musa mmoja.
Mwalimu Musa moja. Mdau Eden Valley wanaingia. Mwalimu Musa moja. Mwalimu Musa yuko wapi? Haya, huyo Mwalimu Musa yuko nje. Mwalimu mwingine chagua. Lakini mbele Eden Valley msogee karibu eh.
Naomba Mwalimu Chacha aje abweke kama mbwa.
Mwalimu Chacha yuko wapi? Yuko wapi? Haya, kwa niaba ya Mwalimu Chacha.
Naomba Master Guide Zebida aje alie kama kuku.
Haya. Eden Valley, Eden Valley, Eden Valley. Amemaliza, arudie. Melanda arudie.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Arudie.
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu alishamaliza.
Au umemwonea huruma?
Kwa sababu kila mwalimu anayekuja hapa anafanya mara moja moja. Kwa nini yeye afanye mara mbili?
Kila mwalimu? Ha? Basi DJ waingize MC wangu. Watu gani wanakuja?
Eden Valley Primary School.
Asante.
Baada ya hao Bujingwa mjiandae.
Into two parts, New Testament and Old Testament. In Old Testament there are 39 books. In New Testament there are 27 books. Thank you. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, Samuel, 2 Samuel,
First Kings, Second Kings, First Chronicles, Second Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalms, Proverbs, The Preacher, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi, Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation.
We are going to say the lesson, topic, Aunt Sherry's plants. Visiting my Aunt Sherry plant is like visiting the national park. She really nature of and tons of flower beds, rose garden and bricks, pathway leading to tin sparking ponds, to tin sparking ponds, to tin sparking ponds. Birds sing in the tree and butterflies come about the blossoms. She could charge admission to a backyard and make $1 million. Whenever we are about to live and Sherry fills our home with plants. They are a gift from God, she always say. Some people insist that this world and everything in it, you meet the animals, plants, and even the university, come by accident, by chance. They say that everything just happened or slowly evolves over time, lost of time. Lost of time. I hate to disagree with smart people, but I think my Aunt Sherry plant and my pastor are right. I don't want to think about myself as an accident. I want to be a gift, a loving, a gift from God. I want to be a gift from God. Thank you.
Topic: Promises are for keeping. Memory verse, 1 Samuel chapter 20 verse 42. It says, people, we are promised by the Lord that we will be friends. King David looked up at the blue sky and remembered his years. He thought about all the days he has been taking care of his father's sheep. He remembered the special day when Prophet Samuel came and poured olive oil on his head and told him that God has chosen him to be the next king. David remembered also when he was living with King Saul in the place. He remembered the king's son Jonathan. Jonathan was his best friend. Suddenly, David has a new thought. Is anyone still alive in Jonathan's family? David sent for Ziba, who was his servant. Ziba ran to the house of King Saul and bowed before the king. Is there anyone still alive in King Saul's family? If there is, tell them I want to show them the kindness of God. Yes, there is, Ziba answered. David smiled. I want to see him. So the king sent his servant to bring Mephibosheth. Mephibosheth was the son of Jonathan. He knew he could say no, but he really didn't want to see King David. When he arrived at the place, he bowed very low to the king and said, I'm your servant. The king said, Don't be afraid. Don't be afraid. Your father Jonathan was my best friend, and told him that I'm giving you all the land that belongs to your grandfather King Saul. And they are leaving all of them there. Soon, Jonathan and David, they became best friends too. Thank
Going to say the lesson that we learn in this week. The first topic, just a shepherd boy. Memory verse, 1 Samuel chapter 18 verse 7. It says, people look at the outside of a person, but the Lord looks at the heart.
The second topic, best friends. Memory verse, 1 Samuel chapter 17 verse 3. It says, Jonathan loved David as himself.
Third topic, caught in a cave. Memory verse, Galatians chapter 6 verse 9. It says, let us not become weary in doing good things. Thank you.
The fourth topic, promises are for keeping. Memory verse, 1 Samuel chapter 20 verse 42. It says, we have been promised by the Lord that we will be friends.
Fifth topic, passing the test. Memory verse, memory verse, memory verse, memory verse, Acts chapter 7 verse 15. It says, reject the wrong and choose the right.
Sixth topic, the King's Dream. Memory verse, Acts chapter 20 verse 24. It says, I want to tell the people the good news about the Lord grace. Thank you.
The seventh topic, the fear furnace. Memory verse, Joshua chapter 24, verse 15, it says, we will serve the Lord. Amen.
Eighth topic, 3 times a day. Memory verse, Daniel chapter 6 verse 10. He says, Daniel prayed giving thanks to his God.
We are going to act the story of Esther.
Shalom Shabbos.
Shabbat shalom.
Shalom Shabbos.
Shabbat shalom.
Shalom Shabbos.
Tunaenda kuwaonesha program ya kisa cha kutoka kwenye Biblia.
Zama za Ahasuero, naye huyo Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi, juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha kumiliki kwake, ikiwa alifanyia karamu maakida wake na wajumbe wake.
Zama za Ahasuero, naye huyo Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi, juu ya majimbo 127. Siku zile mfalme Ahasuero alipoketi katika kiti cha enzi cha ufalme wake huko Shushani ngomeni.
Huu ni mwaka wangu wa tatu wa kuongoza. Sasa nataka niwafanyie sherehe maakida wangu na wajumbe katika mji huu wa Shushani Ngomeni.
Miliki ya mfalme Ahasuero ilikuwa na mali na fedha nyingi, na pia aliwaamuru wafanyakazi wake kuwapa watu wapendavyo kunywa.
Waite King Vashti.
Na pia mfalme aliagiza ya kwamba wafuatiwe vyombo vya dhahabu.
Ambiwa watumishi, hivi sio vyombo vya dhahabu. Nahitaji vyombo vya dhahabu.
Na ndipo mfalme alipoletewa, akanywa yeye pamoja na maakida wake, na kisha wakalewa. Maakida na wajumbe wakamshauri mfalme ya kwamba amwamuru malkia aje kucheza mbele yao uchi.
Walinzi kamwite malkia aje acheze uchi.
Malkia, unaitwa na mfalme ukacheze uchi.
Hapana, usiende, nakwambia uende kucheza uchi. Hiyo ni vibaya sana, acha. Usiende.
Kisha malkia akaamua kuchukua hatua.
Staki, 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 siwezi kucheza uchi.
Kisha mfalme akaamuru watu wake ya kwamba mkamate malkia na wamtupe nje ya kasri.
Walinzi kamkamata malkia mtupe nje ya kasri.
Baada ya hayo, hasira yake mfalme Ahasuero ilipotulia, alimkumbuka Vashti na vile alivyotenda na yale aliyoamuru juu yake.
Nimemkumbuka mke wangu Vashti.
Ndipo mshauri wake akamshauri ya kwamba achague mabikira 12 vijana wazuri.
Unaonaje kuwachagua mabikira wa vijana 12?
Ni vizuri sana.
Basi mfalme akatoa amri.
Jumbe kawaite mabikira 12.
La mgambo, la
Mfalme katangaza kesho mabikira 12 waje ili achague mmoja wa kuoa.
Basi wakapata tangazo na wakajiandaa. Akaanza bikira wa kwanza, mfalme akamkataa. Akaja bikira wa pili, mfalme akamkataa. Akaja bikira wa tatu, mfalme akamkataa. Akaja bikira wa nne, mfalme pia akamkataa. Akaja bikira wa tano, mfalme akamkataa. Akaja bikira wa sita, mfalme akamkataa. Wakaja na wengine wakakataliwa, na mwingine akakataliwa, na mwingine
Hapana. Hapana. Hapana.
akakataliwa. Akaja na mwingine
Hapana.
naye pia akakataliwa.
Na ndipo akaja wa 12, naye alikuwa anaitwa Esther, na ndiye aliyekubaliwa.
Ndiyo, huyu ndio namchagua.
Ndipo mfalme akaagiza mama ya nyumba ile aje akamwandae malkia.
Mwenye jumba, nenda ukamwandae malkia.
Kwa leo tutaishia hapo kwa sababu.